La kimchezo. Nimeamua nitembee mpaka ofisini kwa Mula kwenda kuyazungumza yale ya kimichezo. Tuko hapo ofisini kwake na tumeamua tupige story leo kuelekea Ligi Kuu Tanzania Bara. Ameshuhudia michezo jana, ameshuhudia kirindima hapa viwanja tofauti tofauti vya soka. Mchezo wa Simba dhidi ya Pamba Jiji ni mchezo wa namna gani tulitazama jana katika viunga vya KMC Kinondoni, na taswira ya Ligi Kuu Tanzania Bara unavyoiona, ni opportunity gani ambayo timu gani ambayo inaenda kuchukua ubingwa umewapa nafasi kwa 100% tofauti na ambao wanaongoza ligi Young Africans?
Congratulations sana kwa Simba, wamefunga kwa sababu wamefanya evaluation nzuri sana kuelekea dirisha dogo, japokuwa zilichezwa mechi kama tano sita hivi. Baada ya kuona timu yao na kile walichokisajili ni vitu viwili tofauti, wakaingia sokoni wakaenda kumchukua Anicet Oula, wakaingia sokoni wakaenda kumchukua Libasagie, wakarudi ndani ya ardhi ya Tanzania wakakumbuka kuna mtu anaitwa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, mwamba mmoja walimuondosha kwenye mbuga akaenda kwenye viunga vya Jangwani, hakutumika vyema, akaondoka akaenda zake Singida. Wakaamua tumrudishe mtoto nyumbani, wakaenda tena pale pale Singida, wakaenda kumchukua kijana mmoja fullback ya mpira Nixon Kibabage. Maana yake ni nini? Huku wana Innocent Luemba, ni mchezaji ambaye hana namba, lakini quality yake ni ya kutosha sana, anapokuwa anacheza mpira inaonekana, lakini namba ndani ya Simba ni kama amepoteza. Wakachukua na beki ya kati Ismail Olivier Tule, ni kama amekuja kufanya mapinduzi ya mpira kwa mabeki wakati Simba walikuwa wanajivunia sana na Rushine De Reuck, lakini ukiangalia Simba ya sasa ya Ismail Olivier Tule ni Simba tofauti kabisa. Ni beki ambaye anakuonyesha kwamba mimi nikikaa kwenye position hii najua mpira unatakiwa ucheze vipi, namuona Fuadi anakuja vipi, yani mshambuliaji wa kulia na kushoto anakuja vipi. Ismail Olivier Tule amekuja kumsaidia majukumu ipasavyo na wakati sahihi kabisa Rushine De Reuck. Ukiangalia position ya Simba namba 6 anasimama Yusufu Kagoma, fundi wa mpira, hakuna mjadala kwenye hilo. Lakini kule nyuma, wakati kabla dirisha dogo, ilikuwa inaonekania Simba kama inakata pumzi, inakata upepo, kwa sababu kuna wachezaji walikuwa sio tepu ya kucheza Simba kuanza, lakini ndio walikuwa wanaimbwa. Simba ya sasa ambayo imefanya evaluation yake kubwa kwenye dirisha dogo la kumchukua Libasagie, Clatous Chota Chama, Nixon Kibabage pamoja na Anicet Oula ndio wachezaji ambao wanatoa impact ya matokeo ndani ya Simba. Goli moja safi kabisa la Elie Mpanzu Kibisawala, ni kama mchezaji ambaye amewaka, amefufuka kule alipotoka, alipopotelea baada ya matatizo yake kuisha. Lichukua goli la pili, anafunga Libasagie baada ya mistake za mabeki wa Pamba Jiji. Anachokifanya Libasagie ni spidi ya dakika, yani kitendo cha sekunde 10 yuko golini Libasagie na anapiga shuti linakuwa goli. Maana yake Simba ya misimu mitatu ama minne iliyopita sio Simba hii ambayo imefanya evaluation yake tosha. Ni kwa sababu ya kupunguza matatizo yao ndani. Wameenda sokoni, wameenda kufanya usajili ambao Simba, kila mwana Simba sasa hivi anatamba na anatembea anapita kifua mbele, ni kwa sababu ya muunganiko na msimamo. Na sasa hivi nikwambie kitu, tumeanza kushuhudia viongozi wa Simba wakitembea na timu yao, ni kwa sababu huwezi kuruhusu timu watembee tu wahamasishaji wachache. Viongozi nyinyi wote mko Dar es Salaam, timu inasafiri vipi? Inahamasika vipi? Huwezi kuhamasika kama unasajili wa kubahatisha bahatisha tu. Ndio maana hata viongozi wenyewe safari hii wameona usajili waliofanya sio wa kubahatisha, wameamua kutembea na timu. Turudi kuna swala zima la ubingwa. Kulikuwa kuna challenge wakati Simba anacheza, alikuwa anakaa mbele kwa alama 2, akikaa juu akishinda, lakini kuna mabadiliko yamefanyika ya ratiba. Sasa hivi Yanga anaanza kutangulia kucheza, maana yake Simba anakuja kufuata kucheza, maana yake muundo sasa unabadilika, zile alama 2 mwenzako akitangulia ulikuwa unakaa wewe mbele, lakini sasa hivi Yanga anatangulia, yupo kileleni, napo ni pagumu hapo. Ugumu unakuja Yanga akiwa anacheza mechi zake.
Wenyewe wanasema walipoteza mechi ya Dodoma Jiji kwa bahati mbaya kabisa, lakini ni football, na ndio maana mimi ukiniuliza Mula, naupenda mchezo wa mpira wa miguu kwa sababu matokeo yake hayatabiriki. Unaweza ukaadhibiwa na mtu yoyote, timu yoyote ile. Yaani unaiona timu ya kawaida inaenda kushuka daraja, lakini inaweza kukuadhibu na ukapoteza concentration yako ya football ya ubingwa. Tulikuwa tunaiangalia juzi Young Africans walikuwa pale Kigoma dhidi ya Mashujaa, maneno yalikuwa mengi sana, tambo zilikuwa nyingi sana, lakini baada ya maneno na tambo nyingi sana, the end of day ni nini?